Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na kitabu chetu Mausua Ahkam al-Janaiz, bado tunaishi katika pointi kuu, ihdharu hadhima ladhati. Ukurasa wetu ni ukurasa wa 49. Tuko katika ile aya ya suratu Ali Imran. Maudhui inasema salafuna salih wal istidadu lil akhirah, wema wetu waliotangulia na namna walivyokuwa wakijiandaa kwa ajili ya maisha yajayo ya milele, maisha ya akhera. Laqad daraba salafuna salih almathala al'azama, na kwa hakika wema wetu waliotangulia wametupigia sisi mfano mkubwa sana fil istidadi lil akhira, kuhusiana na kujiandaa na maisha yajayo ya akhera. Bil amali salih, kwa matendo mema, kutupigia mfano kwa matendo mema, bikulli anwa'ihi, kwa aina zake zote. Sawaan kana min a'mali alqulubi, sawa sawa matendo haya yakiwa ni matendo ya ndani ya moyo, kuanzia dhamiri ya mtu kwenye moyo wake, lakini pia au alsina, au matendo haya yanatokana na ndimi kwa maana ya kusema, au aljawarihi, au viungo. Vipi mikono yako, vipi macho yako, vipi mashikio yako, vipi miguu yako inafanya matendo yaliyokuwa mema. Wa idha qultum fa'dilu, pia mnapozungumza basi kuweni waadilifu. Qaulun ibada. Falam yatruku baban min abwabil khairi, hawakuacha mlango wote miongoni mwa milango ya khairi, illa wakanu yatasabakuna ila dukhuli fihi minhu, isipokuwa wao walikuwa wakishindana kuingia kwenye mlango huo. Walam yatruku baban min abwabi sharri, na wala hakuacha mlango miongoni mwa milango ya shari, illa wakanu yakhudhuna minhu yuhadhiruna minhu wa min ad-dukhuli fihi, isipokuwa wao walikuwa wakitahadharisha kwenda kuingia katika mlango huo na wakitahadharisha watu kuingia kwenye mlango huo.
Wa kullu dhalika, hayo yote wameyafanya, liannahum, kwa sababu wao imtathalu qawla alhaqi jalla wa ala, wamekuwa wakitekeleza wakifuata kwa matendo na maneno yao kauli tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iliyowafanya wana tabia hizo si nyingine, ni tamko tukufu la Allah ndio limewafanya wawe na hali kama hiyo. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, aya imesema fanyeni haraka, msidilei, msicheze. Kwa hiyo kauli hii imewafanya wao wawe na tabia hizo. Hakuna kheri ila wamekimbilia kheri hiyo na wameshindana katika kheri hiyo. Hakuna shari ila wametahadharishana na kuikimbia shari hiyo. Kwa nini? Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na kimbilieni kutekeleza mambo ambayo yatakupelekeni nyinyi mpate msamaha utokao kwa Mola wenu. Wa jannatin, na pia mfanye mambo ambayo yatakufanya nyinyi mpate pepo ya Allah. Arduha as-samawati wal ardu, ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, hiyo imeandaliwa kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waliomcha Allah wana sifa gani? Moja katika sifa zao ni wepesi kabisa wa kukimbilia kheri na ni wazito kabisa wa kutekeleza shari. Kheri wanaikimbilia sana kwa juhudi zote, lakini shari wanaiepuka sana kwa juhudi zote. Huu ni mfano wa watu wa Mungu. Alladhina, na miongoni mwa sifa zao za ndani sasa, alladhina, wacha Mungu ambao yunfiquna fi sarrai wa dharra, wanatoa katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito. Walqadhimina alghaidha, na wacha Mungu ambao wanazuia ghadhabu zao. Hakuna asiyeghadhibika, lakini mcha Mungu hairuhusu ghadhabu ikaharibu, bali anazuia. Hata yule sahaba aliyeenda kwa Mtume akasema, ausuni ya Rasulullah, niusie mja Allah. Akasema la taghdab, la taghdab, la taghdab, thalatha marat, raddahu mirara, mara tatu kamwambia la taghdab, la taghdab, la taghdab. Maneno haya yana ishara kwamba wewe unapoghadhibika basi reaction ya ghadhabu isiwepo, izuie. Haina maana kwamba la taghdhabu usije ukaghadhibika, la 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 la, wewe mwanadamu, haini maumbile. Lakini Mtume anakataza, anamuhusia swahaba asiwe na reaction mbaya kwenye ghadhabu yake. Ndio maana la taghdab, la taghdab, la taghdab. Kughadhibika ni miongoni mwa madakhili shetani na ni njia nyepesi ambayo Ibilisi shetani anaipitia njia hiyo kutoka katika mstari. Kwa hiyo walkadhimina alghaidh, wanazuia ghadhabu zao, hasira zao wanazizuia. Walafina anin nasi, na wanasamehe watu. Ukiweza kuzuia ghadhabu, basi utaweza kuwasamehe watu. Ukishindwa kuzuia ghadhabu, manake huwezi kuwasamehe watu. Katika mambo matatu ambayo malipo yake hayana idadi, si 1 kwa 10 wala 1 kwa 700, hayana idadi, miongoni mwao ni wewe kuweza kusamehe kweli kweli, si kusamehe kwa njia ya uso dhahiri, ukasamehe kabisa ndani ya moyo wako. Faman aslaha wa afa fajruhu ala Allah, atakayetengeza weka sawa na akasamehe, fajruhu ala Allah, malipo yake bwana ni kwa Allah, sio 1 kwa 10, kwa Allah. Siri anajua Allah, malipo yake yana idadi. Miongoni mwa hayo ni kitendo cha wewe kumsamehe mwenzio. Na mwezi kama huu tuliokuwa nao, mwezi pekee ambao wanatakiwa sana matendo kama haya, nyoyo kama haya. Innama yuwaffa as-sabiruna ajran bighairi hisabi, wenye kusubiri malipo yao pia hana hesabu. Bila shaka anayesamehe lazima anasubiri. Huwezi kusamehe kabla hujasubiri, lazima umestahimili. Kwa hivyo nukta pili, subira, malipo yake yana idadi. Nukta tatu, funga. Mja anapokuwa katika funga, basi ajue kwamba funga hiyo ni tofauti kabisa, kama ambavyo inasema hadithi Qudus Jalil, Kullu amali ibn adam lahu ila sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo yote kwa mja ni yake, funga ni yangu na mimi ndio mlipaji. Maana yake nini? Idadi ya malipo ya funga ni tofauti kabisa. Kwa hiyo matendo matatu yote yanawiana, yote yanashirikiana. Kwenye funga kunahitaji uwe na subira ya hali ya juu. Kwenye kufunga kunahitaji usamehevu wa hali ya juu ili uweze kufikia huko. Kwa hiyo nukta zote zimejikusanya katika neno funga. Alafu tuna kusubiri ala miljui wal atash, kustahimili machungu ya kiu na njaa, yote yamekaa hapo. Kwa hiyo mtu matendo hayo akiwa nayo, malipo yake ni siri yake Allah tabaraka wa taala. Wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina, Allah anawapenda sana sana watu wenye daraja ya hisani kama hawa. Daraja ya hisani ni kubwa. Ikifika pahala unaweza kuzuia ghadhabu zako. Ifika pahala katika hali ya uzito pesa, lakini unatoa kwa ajili ya Allah. Ikifika pahala unasamehe haki yako ya msingi, lakini kwa maslahi mapana dini yako ukasamehe, basi wewe hakika daraja yako ni ihsani. Ma huwa al-ihsan? Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tara, kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Fa illam takun tara fa innahu yaraka, kama humuoni basi yeye anakuona. Kiwango hicho umekifikia. Ya Rabbi jalna minhum. Walladhina, wacha Mungu ambao idha fa'alu fahishatan, wanapofanya uchafu, uchafu wote, uchafu wa matendo, uchafu wa maneno, yani akafanya kosa la uchafu, iwe ni zina au mfano wake, lakini akafanya uchafu wote ule, au dhalamu anfusahum, au akadhulumu nafsi zao, dhakarullaha, basi wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala, kwa maana kwamba wanasita, hawafanyi tena dhambi ile au kosa lile. Hawa ni wacha Mungu. Si kwa maana mcha Mungu hakosei, lakini mcha Mungu akikosea pale pale hana kwamba nita yani harefushi muda na huko anafanya kosa, imempitikia, amekumbushwa, ametanabahi, anasita pale pale, jambo lile halifanyi tena. Fastaghfiru lidhunubihim, haraka sana wanakimbilia kwa msamaha kwa Allah kwa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayesamehe dhambi isipokuwa ni Allah? Kwa hiyo Allah ndo anayesamehe dhambi, hakuna mwingine yote. Kwa wanakimbilia kwa Allah kutaka msamaha. Walam yusirru, na sifa za Mungu hawashikilii tena ala ma falu, kwa madhambi waliyofanya. Hawabaki tena hapo kwa tena hawataki kuacha. Wao dhakarullah fastaghfiru dhunubihim walam yusirru ala ma falu wa hum ya'lamuna, hawaendelee kushikilia tena hayo ambao wameyafanya wakaendelea kufanya, hali kuwa wanajua kwamba hivi sivyo. Sifa mcha Mungu haiko hivyo. Akishajua kwamba hivi sivyo, katanabahi, katanabahishwa, basi alikuwa kazugwa, akazidiwa, katambua, basi anaacha haraka sana, haendelei tena, hali ya kuwa anajua kwamba hivi sivyo, labda iwe ni nje ya ufahamu wake na akili yake. Ulaika, hao wacha Mungu wao, jazaohum maghfiratun min rabbihim, malipo yao ni msamaha utokao kwa Mola wao. Wa jannatun, pia malipo yao ni pepo. Jannatun, pepo si moja, pepo aina tofauti hizo. Jannatun tajri min tahti al-anhar, chini ya pepo hizo inapita mito. Khalidina fiha, watakaa milele katika pepo hizo. Wa ni'ma ajrul amilina, malipo bora yaliyoje kwa watendaji. Wa ni'ma ajrul amilina, ubora ulioje wa malipo kwa watendaji kama hawa. Wa kana istidaduhum liqa'i llahi, ilikuwa maandalizi yao kukutana na Allah tabaraka wa taala. Wa kana istidaduhum lilqa'i llahi, ilikuwa maandalizi yao kukutana na Allah. La yatawaqafu inda baadhi alkalimati, hayaishi kwenye baadhi tu ya maneno, allati ambayo takhruju min alafwahi, maneno haya yanatoka kwenye vinywa vyao tu. La walaysa laha rasidun min alubudiyati fil qulubi, ikawa maneno hayo hayana thamani yoyote ya utumishi na udhalilifu wa hali ya juu ndani ya nyoyo. Analolisema basi limetoka kwenye moyo, thamani yake ipo kwenye moyo kwanza. Kalima raside, Wanatumia Arabu rasidi, malipo unayelipa wewe, payment unayelipa wewe, ikiwa ni mratibu shahri, ikiwa ni malipo ya fee unaitoa wewe katika skuli unaisoma au palapote, ile fee rasidi inaitwa. Kwa nini? Ni kitu chenye thamani, kimbilio la watu na watu wanakipenda. Kwa imekuwa ndio kiunganishi cha watu na maisha yao, rasidi. Kwa hiyo anasema hawa ilikuwa maandalizi yao ya kutana Mola wao hayaishii kwenye baadhi tu ya maneno alati ambayo takhruju min al-afwah, yanatoka katika midomo yao, la walaysa laha rasidi, maneno hayo hayana thamani, hayana uzito. Min al-ubudiyya fil qulubi, na utumishi kwenye nyoyo na utiifu kwenye nyoyo, ubudia, utiifu, udhalili, kujitupa. Kwa hiyo neno analotamka moyoni limetoka kwenye moyo kweli kweli, lina thamani kubwa, moyo wake unalijua thamani neno hilo. Hakusema tu kwenye mdomo ikawa moyoni hakuna. Leo sisi tunatamka maneno kwenye vinywa, lakini kwenye nyoyo hayapo. Unatamka neno hujui uzito wake. Neno Allahu Akbar unatamka tu moyoni, nini maana yake hujui? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno hayo unayatamka yana rasidi katika nyoyo ya utumishi wa Allah, au yako kwenye mdomo tu basi unayatoa? Hasa wao katika maandalizi yao ya akhera, hichi anachokisema kina thamani kubwa, kiko kwenye moyo, moyo umetii kabla ya kusema. Hivyo ndivyo walivyokuwa wao, tofauti na sisi. Bal kanat, bali ilikuwa jawanihuhum wa jawarihuhum tanqadu, ilikuwa ndani yao na nje yao, yani ndani yao na nje yao, viungo vya ndani nyoyo, viungo vya nje macho, mikono na vinginevyo, vyote hivi tanqadu, vinanyenyekea, tawan au karha, tawan au karha, katika hali zote, if you wish or no, kwa kutaka, kwa hiari na kwa lazima. Tawan, kwa hiari, wa karha, na kwa lazima, vimekuwa vikinyenyekea litaati llahi, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kuna siku anaamka anazidiwa, nyoyo yake inakuwa imeshawishika, anakuwa mzito kufanya kheri, lakini yeye kwa vyovyote vile inakuwa ni karha, na hapo haimzuie kufanya lile jambo la kumtii Mola, atamtii tu Mola mtukufu. Kuna siku anaamka yuko vizuri, moyo wake unapenda, una raghaba kubwa, yeye anatekeleza. Kwa hiyo wao katika hali zote ndio yunfikuna fi sarai wa dharra, wanatoa katika mahali zote, wepesi na uzito, kwa kutaka, wana furaha na hawana furaha. Sometimes unakerwa, unaudhiwa, unashindwa kuwa na ile moyo, lakini kwa sababu ya kumtii Mola wewe unafanya, una wasiwasi. Amekuudhi mtu unamsalimia, amekusalimia unaitikia, tawan wa karhan li taati llah. Wao ndani na nje wako tayari kutii kwa kutaka au kwa lazima, kwa hiari au kwa lazima, li taati llahi, kumtii Allah. Walisani lhali kulli wahidin minhum, na ile lugha ya mazingira, lugha ya matendo ya kila mmoja katika wao ina maana hii, waajiltu ilaika rabbi litarda, na nimeharakia kwako e Allah ili upate kuridhia. Hadha kalamu Allah ala lisani Musa alayhi salatu wassalam, alipokwenda kuchukua kwa Mola wake, waajitu ilaika rabbi, nimefanya haraka kwa wewe, litarda, ili wewe upate kuridhia.
Kwa maana hiyo sasa nasema hawa lugha ya matendo yao inawaambia kwa hivi wanavyokwenda mbio kufanya kheri, hawasiti shari, wanaikimbia, wanakimbia kheri, kana kwamba lugha yao inazungumza hivi: waajiltu ilaika rabbi litarda, e Mola, nimeharakia kuja kwako ili ya Rabbi nataka radhi zako, bas ridha yako tu. Fatajidu annahum, utawakuta wao yukhlisuna al-amala lillah, wanafanya matendo yao kwa ajili ya Allah. Yukhlisuna al-amala, wanafanya kwa ikhlasi matendo yao lillahi, kwa ajili ya Allah. Liannahum, kwa sababu wao qara'u qawlahu ta'ala, wamesoma tamko tukufu la Allah aliposema ala lillahi dinul khalis, ala, tambua, lillahi ad-dinul khalis, dini safi, dini isiyokuwa na aina yote ya chembe ya ushirikina au utata, ni ya Allah peke yake. Kwa hivyo na wewe mwanadini wa dini hii ambaye al-khalis, fala budda an takuna mukhlisa lillah fi amalika, unayatenda kama mwanadini wa dini hii, basi lazima uyafanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ala lillahi ad-dinul khalis, ni ya Allah dini takatifu, dini sahihi, dini isiyokuwa na ushirikina, ni ya Allah peke yake. Nyingine zote zenye ushiriki si za Allah. Ala lillahi dinul khalis, ni ya Allah tu dini takatifu, dini isiyokuwa na shirki, dini safi ni ya Allah peke yake, isiyochanganyika na aina yote ya uchafu, ni ya Allah alislam. Kwa hivyo na anayekuwa Muislamu asiharibu, ili akubaliwe na Mola mtukufu, lazima naye awe mukhlis, asifanye ibada hali ya kuwa amemchanganyia na mwingine asiyekuwa Allah, itakuwa si khalis hiyo, ina uchafu, haikubaliki. Allah haikubali, hata ufanye kiasi gani, hukubaliwi. Wa qawlu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na tamko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama anasema, inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, la yaqbalu min al-amali, hakubali amali yeyote, illa ma kana lahu khalisan, isipokuwa amali ambayo iliyofanywa na mtu amefanya khalisan, ilikuwa safi kwa ajili yake Allah, siko na shiriki. Wabtughiya bihi wajhuhu, na imetafutwa kwa amali hiyo radhi zake Mola tu basi. Bas kafanya mtu kwa kutaka radhi za Mola wake tu, hiyo ndio inayokubaliwa, kinyume chake haikubaliwi. Wa qawlu nabii, na tamko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi rawahu Nasai wa hasanahu ala alamatu al-Albani fi sahih al-Jami, anasema inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, la yaqbalu min al-amali, haikubali amali yoyote, illa ma kana lahu khalisa, isipokuwa amali ambayo imekuwa ni safi kwa ajili yake Allah tu. Wabtughiya bihi, na pametafutwa kwa amali hiyo, wajhuhu, radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Ibrahimu Ataimi yaqul, na alikuwa huyu katika wanachuoni ambao si katika maswahaba ni matabi, akisema almukhlis man yaktumu hasanatihi, mtu mukhlis anaifanya kwa ajili ya Mola, yule ambaye anayeficha mema yake, kama yaktumu sayiati, kama anavyoficha maovu yake, basi na mema yake anayaficha. Wa kana Ash-Sha'bi rahimahullahu ta'ala, alikuwa huyo Imam Shabi Allah mrehemu, yaqulu, anasema hivi, min adabil ulamai, miongoni mwa adabu na nidhamu ya hali ya juu ya maulama, idha alimu an ya'malu, wakijua basi wanafanya kazi kile walichokijua. Wa idha amilu, wakishakifanyia kazi, shughilu bidhalika anin nasi, Sasa watashughulishwa na hilo na watu. Kishajua tu akatekeleza, atashughulishwa na jambo hilo na utekelezaji huo na watu. Watu yani lazima, kwa sababu umejua, kwa lazima ushughulike. Kushughulika maanake watu watakuhitajia na wewe utawahitajia watu, kutakuwa mashughuli. Fa idha shughilu, watakaposhughulishwa, fukidu, utakuwa huwapati kizembezembe, watakosekana, humuoni kirahisi rahisi, kwa sababu ya majukumu ambayo anayo kwa mujibu wa elimu aliyokuwa nayo. Wa idha fukidu, na pale wanapokosekana sasa hawapatikani, tulibu, watatafutwa kwa uvumba na ubani. Mtu atamtafuta amuone, ampate, ana shida. Wa idha tulibu, na pale watakapokuwa wanatafutwa kwa thamani waliokuwa nayo na jukumu zito walifanya, harabu, hasa wao watakuwa wanakimbia, hawataki kuonana na hao wanaowatafuta, khaufan ala dinihim min alfitani, kwa sababu ya kuhofia dini yao na fitna. Kuna watakao watafuta kwa dhamira ya kutaka sasa kuwafanya waache dini yao, na kuna wengine kwa madhara tu ya wazi wazi. Kwa hivyo wao sasa watakuwa hawataki, na kuna wengine kwa nia nzuri, lakini wanakwenda pale sasa watawashughulisha kiasi ambacho watawatoa kwenye lengo na kuwatia kiburi, wakatoka kwenye reli. Kwa hiyo haya yote wanafanya wao wakimbie, khaufan ala dini, kwa sababu ya kuhofia dini yao isiwapotee, minal fitani, na mitihani na fitna ambazo wanazihofia. Kwa hivyo wanapotafuta. Wakanu, na walikuwa wema waliotangulia, daiman, walikuwa siku zote, yuthiruna, wakipendelea zaidi, wayukadimuna, na wakitanguliza zaidi, a'mala al-akhirati, wakitanguliza zaidi matendo ya akhera, ala kulli masalihihim aduniyawia, katika maslaha yao ya kidunia. Wao wanaweka zaidi akhera kuliko maslaha yao ya kidunia. Kanu wakanu daiman, na walikuwa siku zote wema hawa, yuthiruna, wakipendelea zaidi, wayukadimuna, na wakitanguliza zaidi, amala al-akhira, matendo ya akhira, ala kulli masalihihim dunyawiya, kuliko maslaha yao ya kidunia. Akhira yao inakuwa ina nafasi kubwa zaidi kuliko maslaha yao ya kidunia. Lianna qulubahum, kwa sababu nyoyo zao, aiqanat, zimeyakinisha. Lianna qulubahum, kwa sababu nyoyo zao, aiqanat, zimeyakinisha, wa adhanat liqauli llahi jalla wa ala, na zimetii na kunyenyekea kwa tamko lake Allah jalla wa ala pale aliposema. Kauli hii imefanya nyoyo zao ziwe tiifu, zikimbilie huko. Man kana yuridu al-ajilata, yule anayetaka dunia. Man kana yuridu al-ajilata, anayetaka dunia. Sumia dunia al-ajila lianaka tasra, ina spidi kubwa, na ajila ni kwenda kwa haraka. Ringi la gari limeitwa ajala kwa sababu linakwenda kwa spidi, imeitwa ajala. Na dunia imeitwa ajila. Inna haulai yuhibbuna alajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila. Hawa wanapenda sana hii dunia, wanaiacha Bwana, subhanallah, siku nzito iliyokuwa mbele yao. Muda si utaipata. Dunia ndio wameipa nafasi kubwa, lakini akhira yao wameiacha ndio nzito. Dunia wanaikimbilia sana. Man kana yuridu al-ajila, anayependa ajila, dunia inakwenda speed, imekaka ringi. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sisi tutamuharakishia yeye, fiha, katika ulimwengu huo anaotaka yeye, ma nasha'u, tuyatakayo sisi. La ilaha illa subhanallah. Iangalia hayo Islam.
Man kana yuridu al-ajila, anayetaka dunia yake, ajalna lahu fiha, sisi tutamuharakishia yeye hiyo dunia anayetaka yeye, lakini maana sha kwa tuyatakayo sisi. Pamoja na kwamba umetaka dunia yako, basi Mungu atakuharakishia, lakini bado limit ya kile cha kuwa nacho kiko katika miliki ya Allah Subhanahu wa ta'ala, si wewe. Maana sha tukitakacho sisi, sivyo anavyotaka yeye. Yeye hutaka zaidi, lakini hapewi kwa anavyotaka yeye. Tutatoa maana sha tutakavyo sisi. Maadamu akipata hichi anataka zaidi ya kile, anataka zaidi ya kile, anataka zaidi ya kile, hakinai, lakini mtampa maana sha ndio sisi tunakitaka. Tena liman nuridi, sio kila mmoja, kwa tumtakae. Kuna wangapi wametaka dunia wakaiacha akhira yao, lakini subhanallah, khasira dunya wal akhira, dhalika wal khusranu al mubin. Wameikosa dunia, wameikosa akhira, ni hasara kubwa ambayo wamepata wao. Kwa hiyo liman nuridi, tunayemtaka, sio kila mmoja atapata. Kaikataa akhira, hamtaki Mungu akataka dunia, pia dunia anaikosa, haipati. Wangapi wamehangaika kweli, wanatafuta dunia kwa gharama zote, pesa katoa, kaenda kwa ganga wote, vichaka vyote kamaliza, vibibi vyote kamaliza, viganga vyote, mpaka dunia zima katembea, anataka dunia, lakini wapi ya kuipata? Siku anaangukia pua tu. Wangapi? Liman nuridi, kwa tumtakae, sio kila mmoja. Islam, tuziangalie aya, tuangalie uhalisia wa maisha yetu na jamii ya damu ilivyo, ni sahihi kabisa. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha yeye sasa tunamuandalia moto wa jahannam. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tunamwandalia yeye moto wa jahannam. Yaslaha, atauingia moto huo, madhmuman madhura, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na mwenye kufukuzwa au kusukumwa huku na kule. Madhmuman, mwenye kulaumiwa, analaumiwa. Wewe ilikuwaje wewe? Mbona kila kitu uliletewa wewe? Nyenzo zote umepewa, akili, kila kitu, mitume imekuja, watu wamekujia, bado tu inakuwaje? Analaumiwa. Watu watakaodiriki walikuwa naye, vipi ilikuwaje wewe? Yaani anaingia huko madhmuman, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, tena maduhura, akisukumwa. Mtu wa motoni, subhanallah, hana raha, hana utulivu. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhu yawmaidhin khashiya amilatun nasiba, imekuwa ni mzigo mzito. Amilatun, wao ni kazi kwenda mbele, kapigwa pingu nyororo zito, wanaburutwa huku na kule na zabania, karudi kule, kapelekwa kule, nasiba, na hali ya kuwa amechoka kweli kweli. Lakini hiyo ndo hali tena, hali endelevu, haisiti hiyo. Khalidina fiha abada, maisha hayo ni ya milele. Yaslaha madhmuman madhura, taingia katika moto huo wa jahannam, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kusukumwa huku na kule. Madhura ismu mafulu. Waman arada al-akhirah, na anaitaka akhira, wasaa laha sa'yaha, wasaa laha sa'yaha, akaifanyia akhira hiyo sa'yaha, juhudi yake. Ina juhudi yake bwana. Saa, akaenda mbio, laha, kwa ajili ya akhira hiyo, saya, kuifanyia juhudi yake, juhudi yake. Akhira haipatikani ila kwa juhudi yake. Kuna matendo yake special yanayotakiwa ayafanye mja, afanyaye awe muumini, lakini huyo muumini mwenyewe ahakikishe kwamba anachokifanya atafuta radhi za Mola, kiwe sahihi, lakini pia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndo sayaha, Wasaala sayaha wa huwa mu'minun, lakini anafanya hayo akiwa muumini. Kuna watu bwana wanajitahidi kufanya mambo ya kheri sana na hawataki chochote, wanataka radhi za Mola wao tu. Kasoro yao si waumini washirikina, kasoro yao nani? Ni makafiri kweli. Kajenga msikiti mkubwa, hakutaka fadhila yote kwamba watu wamlipe, lakini kwa kuwa yeye si muumini hana kitu. Ikhlas alikuwa nayo, lakini si muumini, hamuamini Mola. Lakini huyu anayefanya huyu wasaala asaya wa huwa mu'minun, ye mwenyewe lazima umuumini, asiwe mshirikina, asiwe kafiri. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao imekuwa juhudi yao ni yenye kushukuriwa, kwa maana italipwa na Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao juhudi yao itakuwa ni yenye kushukuriwa, kwa maana italipwa na Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake maana itakuwa hamna chochote kile. Waqala au qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Imam Tirmidhi, kitabu Sifatul Qiyama wa Raqaiq wal Wara'i, wa sahahu al-Alama Albani fi Sahih al-Jami 6510. Hadithi hiyo Mtume anasema kama ifuatavyo: man kanatil akhiratu, yule ambaye imekuwa akhira, hammahu, ndo hamu yake kubwa. Akhira ndiyo mtazamo wake, akhira ndio dhamira yake, akhira ndio maisha yake, akhira ndio juhudi yake. Jaala Allahu ghinaahu fi qalbihi, Allah tabaraka wa taala atajalia moyo wake ni wenye kutosheka na kukinai. Jaala Allahu ghinaahu fi qalbihi, Allah tabaraka wa taala atajalia utajiri wake ni kwenye moyo, sio kwenye vitu, maana atampa kinaya. Wajamaa lahu shamlahu, na Allah tabaraka wa taala atamtengenezea mambo yake, atamwekea sawa mambo yake. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wajamaa lahu shamlahu, Allah atamtengenezea shamlahu ay amrahu, mambo yake ataweka sawa. Wa atatu dunia, na huyo mtu atajiwa na dunia, wa hiya raghima, hali ya kuwa dunia imeangukia pua, yani inamnyenyekea yeye, dunia inamtii yeye. Raghima, hali ya kuwa dunia imeangukia pua, kifudifudi, inamsudia yeye, inamnyenyekea yeye. Huyo ambaye hamu yake dunia, hamu yake ni akhera, hamu yake dunia, yani akhera ndo hamu yake kubwa, akhera ndo maisha yake, akhera ndo mtazamo wake, akhera ndo akili yake. Mtu aina hiyo, basi Allah anampa kinaya, anampa utajiri ndani ya moyo wake, anamjalia mambo yake kuwa sawa, hayamtatizi, hayamshughulishi, yanampa utulivu mkubwa sana. Na dunia itamjia hali ya kuwa inamtii, inamsujudia. Waman kanat dunya akbara hammihi, na yule ambaye dunia itakuwa ndo hamu yake kubwa, akili yake yote dunia. Jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Allah atajalia ufakiri wake, kuhitaji kwake kupo kwenye macho yake. Yani daima yeye anachokiona hatosheki, anachokiona haridhiki. Yeye ni mhitaji, sote mhitaji tu, siku zote ni mhitaji, hakinai. Ni mtihani mzito huo. Wafarraqa shamlahu, na mambo yake atayatawanya, hatoyafanya kuwa ya aina moja, hatomtengenezea bali atayatawanya. Things fall apart, mambo yote yametawanyika. Wafarraka shamlahu, atatawanya mambo yake, hataweza kumtengenezea mambo yake, itakuwa tena vyogo. Walam yatihi min dunya illa ma kutiba la, wala haitomjia dunia isipokuwa kile ambacho ameandikiwa.
Kile kile tu, huku dunia naitaka, dunia haimtaki. Wakana Malik ibn Dinari rahimahullahu ta'ala, alikuwa Malik ibn Dinari katika matabiina hawa, Allah mrehemu, yakula akisema, man khataba dunya, atakayeposa dunia, talabat minhu dinahu kullahu fi sadaqiha, talabat minhu dinahu kullahu, basi hiyo dunia itamtaka yeye dini yake yote, fi sadaqiha, katika mahari yake. Yani ukiposa dunia, dini yako ndio utaitoa, ndio mahari ya kuipa dunia. Utauza dini yako kuipa dunia, ndio mahari yake. Wala yurdhiha minhu illa dhalika, hawezi hata mara moja kuiridhisha ya dunia kwake yeye ila kwa jambo hilo. Ili iridhike dunia yake, basi lazima dini yake yote aitoe, awe hana dini kabisa. Hapo sawa. Tunaona watu wanaitaka dunia. Ukiweka dini mbele dunia, dunia si yako. Uza dini ndo posa, ndo mahari yako, ipe dunia. Subhanallah. Waqala Ali radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Ali, Allah mradhi sahaba huyu, khalifa wa nne huyu, irtahlat al-akhiratu muqbila wartahlat ad-dunya mudbira fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i dunya fa inna al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Ali anasema irtahalat al-akhiratu muqbila, imeondoka dunia akhira hali ya kuwa, yani irtahalat dunya muqbilatan, dunia imeondoka hali ya kuwa inakuelekea wewe, inaondoka inakuelekea wewe. Wartahalat dunya mudbira, dunia imeondoka inakupa mgongo. Fakunu min abnai al-akhirah, basi kuweni miongoni mwa watoto wa akhira. Wala takunu min abnai dunia, msiwe miongoni mwa watoto wa duniani. Fa inna al-yawma amalun, leo ni matendo, wala hisabu, wala hakuna hisabu, wa ghadan hisabun wala amal, na kesho ni hesabu wala hakuna matendo. Tumeripiti tena maneno haya, amerejea tena maneno haya yenye thamani na mazito sana, nasaha kubwa ambazo Saidina Ali anazungumza. Akhera inaondoka inakupa uso, dunia imeondoka imekupa mgongo, haina haja na wewe. Lakini sisi tunaitaka dunia ilitupa mgongo, tunaifukuza. Akhera ambayo imekupa uso, wewe unaikimbia. Sasa kuweni watoto wa akhera, kuweni watumishi wa akhera, na wala msio watoto watumishi wa dunia, kwani leo ni matendo, hakuna hesabu, na kesho sasa kuna hesabu na hakuna matendo. Ukipoteza fursa hii hauipati tena. Muislamu, fanya maamuzi magumu haraka sana, kabla hujafumba lako jicho, kabla hujaishiwa nguvu, kabla hujafilisika. Tumia muda huu na fursa ya Muislamu, turudi kwa Allah. Sisi ni waja kuondoka wakati wote. Tufike hapa insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo.
0673 035288
Au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.